Zangu, mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kuwa leo ni Jumapili ya pili ya kipindi cha Majilio, kipindi cha toba, kipindi cha kujikusanya, kipindi cha kujiandaa kwa maadhimisho ya tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi. Na katika adhimisho hili, somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia. Katika somo hilo tunapata ujumbe wa faraja, tunapata ujumbe wa kututia nguvu, tunapewa matumaini. Ujumbe huo kwanza uliwahusu wana wa Israeli, taifa teule lililokuwa uhamishoni. Watu wa Israeli walipelekwa uhamishoni kutokana na makosa yao, kutokana na ugeugeu wao. Kwa hiyo Mungu akaruhusu wanyanyaswe na majirani zao, wadhalilishwe na kupelekwa nje ya nchi yao. Lakini tukumbuke kuwa Mungu daima ni baba mwema. Mungu daima ni mwenye huruma. Kwa hiyo hakuruhusu ukosefu wa watu wake uwe na kauli ya mwisho. Ndio maana amemtuma nabii wape ujumbe wa matumaini, ujumbe unaodokeza kuwa watakarabatiwa, watarudishiwa tena hadhi, watapewa tena uhuru na heshima ya taifa la Mungu. Lakini ujumbe huo pia ni kwetu, kwetu ambao pia tunatambulika kama taifa la Mungu. Sisi tumekuwa taifa la Mungu kwa mastahili ya Yesu Kristo aliyejinyenyekesha akatwaa mwili akawa mwanadamu kama sisi, isipokuwa dhambi. Aliyejinyenyekesha akakubali kudhalilishwa, akauawa kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Na kwa tukio hilo la msalaba ambalo baadaye limeibuliwa na ufufuko wa Kristo, sisi tumekombolewa, sisi tumepatanishwa, sisi tumerudishiwa mahusiano na Mungu. Nasi tumefanywa kuwa wana wa ufufuko kwa njia ya ubatizo wetu. Kila mmoja wetu alipobatizwa alizaliwa upya kama mtoto wa Mungu, kama ndugu yake Kristo, kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo sisi pia ni watu tunaopaswa kuwa na matumaini, watu tunaopaswa kufurahi kwamba Mungu anatuhurumia, Mungu anatupenda na Mungu anashughulikia wokovu wetu. Hilo tuliweke vizuri katika mioyo yetu. Katika somo letu la Injili ambalo limechukuliwa kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza, tumesikia pia ujumbe unaomhusu Yesu Kristo. Ujumbe huu unawaalika watu wajiandae, wajipange, wamwandalie Masiha njia. Ujumbe huu unatualika tusikilize sauti ya mjumbe aliyaye nyikani, anayetualika tutengeneze njia ya Bwana. Tunapoalikwa tutengeneze njia ya Bwana, tunaalikwa tufanye jambo zito kuliko kutengeneza vijia au vibarabara. Tunaalikwa tumwongokee Mungu, tubadilike, tujipange ili Yesu anapozaliwa apate makao ndani yetu. Kwa hiyo ewe mwana Tabata, unaalikwa umtengenezee Mungu njia ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya familia yako, mahali pako pa kazi na katika mapito yako yote. Popote unapokuwa, uwepo wako utoe ushuhuda unaomhusu Kristo. Uwepo wako utangaze uwepo wa Kristo na utendaji wake. Basi huo ndio mwaliko tunaopewa leo wote kama wanakanisa katika Jumapili hii ya pili ya kipindi cha Majilio. Zaidi ya hayo lakini, leo ni siku maalum sana hapa Tabata. Tunaweza kusema kwa namna fulani leo ni Pentekoste hapa Tabata. Ni Pentekoste kwa sababu baadhi ya ndugu zetu watakamilishwa katika neema ya ubatizo. Katika ubatizo hawa watakaoimarishwa leo walizaliwa. Leo hawazaliwi tena, wanakamilishwa, wanathibitishwa, wanaimarishwa katika ile neema walioipokea walipompokea Kristo. Walipozaliwa kwa njia ya ubatizo, walimpokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Leo watampokea tena huyo Roho Mtakatifu, ili Roho huyo awape nguvu, awape uthubutu, awape utayari wa kumtangaza Kristo. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu mnayempokea afanye kazi ndani yenu, muwe watangazaji wa habari njema. Afanye kazi ndani yenu, muwe mitume, manabii na mashahidi wa Kristo. Na kuwaseni, msimhuzunishe huyo Roho mnayempokea. Shirikianeni naye katika kuujenga ufalme wa Mungu, na huo ufalme wa Mungu ujengwe ndani yenu, ujengwe katika familia zenu, ujengwe pale mnaposoma, ujengwe pale mnapopita, ujengwe katika mahusiano yenu, ujengwe popote mnapokuwepo. Amani ya Kristo iwe nanyi.